Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Mtoto Media, karibu sana na kukaribisha kwenye update ya leo. Lakini kama bado haujawa mwanafamilia, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kuna tetesi ambazo zinaonekana kutokuwa wazi kwa baadhi ya watu wamekuwa bado hawajanotisi kitu kilichomtokea msanii kutokea pale lebo ya WCB. Ni kwamba nikukumbushe tu kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vinamkuta mtu katika maisha na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba inakuwaje mtu huyu anapata majanga kama haya. Na nikukumbushe tu ni kwamba wasanii wakubwa ambao waliwahi kutamba miaka ya nyuma yaliwahi kuwakuta mambo mazito kama haya. Nazungumzia wasanii ambao waliweza kuiteka dunia kwa kuweza kuwaburudisha na staili zao za muziki. Kwanza kabisa Rayvany tunaona sasa hivi yuko katika wakati mgumu na inaonekana kabisa kwamba matokeo ambayo yanamtokea sasa hivi Rayvany, kwanza kabisa inaonekana kabisa kwamba nguvu za giza na mambo mengine ambayo watu wengine wanasema jamii ya siri inaonekana kabisa kuhusika moja kwa moja. Kwanza kabisa majanga yalimkuta Rayvany akiwa katika stage, tunaona aliweza kudondoka na kuweza kuvunjika mkono. Hili lilikuwa ni pigo la kwanza la Rayvany. Inasemekana kwamba aliweza kukosea baadhi ya masharti ambayo aliweza kupewa na jamii hiyo, na inasemekana kwamba ilitakiwa aweze kutolewa kafara. Tunaona hata Mwijaku anasema kwamba ilibidi atolewe kafara, lakini amshukuru Mungu kuna bwana mdogo ambaye alikuwa anafanya ibada ndio pona pona yake. Lakini kabla sijaenda mbali kwa Rayvany, ngoja nikupe background story ya watu ambao mashuhuri ambao waliweza kutamba sana na mwisho wa siku yakawakuta kama sasa hivi tunaona Rayvany ndio inaenda kutokea. Kwanza kabisa Michael Jackson aliwahi kuwa maarufu na ni msanii mkubwa sana duniani miaka ya nyuma, enzi ya miaka 80 na 90 alikuwa anatamba sana na vibao vyake vikali ikiwemo Thriller au sio na vinginevyo kibao. Sasa mkali huyu wa pop tunaona aliweza kuingia katika skendo na shutuma nzito ya kutembea na mabinti wadogo wadogo na mwisho wa siku akaishia kuswekwa rumande na utajiri wake wote na jinsi mashabiki ambavyo walikuwa wanamkubali haikujali serikali iliweza kumchukulia hatua kutokana na makosa ambayo yalikuwa yanamwandama. Na tunaona alikuja kupokelewa na watu wengi alipotoka katika gereza kutokana na makosa ambayo alikuwa anamwandama. Huyo ni Michael Jackson ambaye alikuwa na mashabiki wengi sana na hakuna mtu asiyejua kwamba alikuwa ni King of Pop. Ukiachilia mbali na Michael Jackson, tunakuja kwa R. Kelly ambapo tunaona R. Kelly sasa hivi yuko gerezani akiwa anatumikia adhabu. Inasemekana kwamba ni mmoja ya watu mashuhuri ambao walikuwa wanatamba na vibao vikubwa sana duniani na alikuwa ni mtu mashuhuri kweli kweli. Sasa tunaona R. Kelly naye pia sasa hivi tunaona mambo yanazidi kumwendea vigumu, na tunaona inasemekana kwamba alikuwa naye pia amepita kama alivyopita Rayvany, au sio? Na kwa kufupisha tu ni kwamba watu hawa mashuhuri ambao unawaona miaka ya nyuma walikuwa wanatamba, afu mwisho wa siku ukaona wanaingizwa gerezani na vitu kama hivi, inaonekana ni misukosuko kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakikosea masharti ambayo wamekuwa wakipewa na wakubwa wao, kwa sababu umaarufu walioupata hawajaupata hivi hivi. Ina maana kabisa kwamba kuna jamii ya siri ambayo inawapa umaarufu na umaarufu huo ndio unawafanya waweze kuwa watu mashuhuri. Sasa tunaona kwa Rayvany aliweza kudondoka kwenye stage akavunjika mkono na watu wakasema ni nguvu za giza, na tunaona kabisa kwamba mtu yoyote akiwa amedondoka kwenye stage inasemekana kwamba kuna mambo yamekuwa yakifanyika, vitu vya siri vimekuwa vikifanyika, nguvu za giza zimekuwa zikifanyika, na inasemekana kwamba alijiunga na jamii ya siri. Moja ya kitu ambacho nimeweza kukiona, kuna picha ambayo inamuonyesha Rayvany akiwa amezunguka, yani amekaa afa amezungukwa na pesa. Unaona hii ni picha ni ya zamani sana. Kipindi hicho Rayvany alikuwa anaburuza miguu tu mtaani, alikuwa hana hata Pesa ya kuweza kujikimu kimaisha, lakini wenyewe sasa hiyo jamii ya siri waliweza kumuita kijana na kuweza kumkalisha kitako na kumwambia, kijana, unataka umaarufu? Ndio. Basi jiunge nasi ili tuweze kukupa utajiri wa maisha ambao utaweza kufanya uwe ni mmoja ya wasanii wakubwa na uweze kushinda tuzo kibao. Na tunaona ni msanii ambaye hapa East Africa ndio msanii pekee ambaye ameweza kushinda tuzo ya BET, na hakuna msanii yoyote hapa Afrika Mashariki ambaye aliweza kushinda tuzo ya BET. Sasa Rayvany katika career yake ya muziki tunaona amezidi kupanda sana, na tunaona kila siku amekuwa akitoa vibao vikali. Inasemekana kwamba baada tu ya kuweza kuingia kwenye jamii ya siri kuna vitu aliweza kukosea. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu hivyo ambavyo viliweza kufanya mpaka matukio yanazidi kumwandama. Na kwa jicho tu la kawaida unaona kabisa kwamba Rayvany baada tu kudondoka kwenye stage mambo yakazungumziwa mengi sana. Wengi tukasema Rayvany imemtokea nini pale jukwani, lakini mwisho wa siku sasa hivi tunakuja kuona amejichanganya sehemu ndogo sana. Unaona? Na wale jamaa hawashindwi kitu, hawashindwi kitu kabisa, kwa sababu kama umejiunga nao lazima tu ufate wanachokitaka wao. Sasa kijana inaonekana kama alikuwa amekengeuka na kukengeuka kwa sababu tunaona katika matukio ya kuweza kudondoka kwenye stage na vitu vinginevyo yamekuwa hayo hawayapati watu ambao wamejiunga huko. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea pasipo watu kujua. Kwa hiyo sasa kwa jicho la kitaalamu zaidi nimeweza kutengeneza update hii na kuweza kukupa ufahamu fulani ili kufahamu ni kitu gani ambacho kinamtokea Rayvany. Kwa nini sababu ambayo inamfanya Rayvany aweze kupata matatizo kila kukicha. Tunaona Rayvany ni msanii ambaye kiukweli katika label WCB tunaona albamu yake Sound from Africa imeweza kuwekwa kwenye mabango kule nchini Marekani. Unajua ni kwa sababu gani mpaka msanii anawekwa kwenye mabango kule nchini Marekani? Unajua kwa nini Rayvany katika safari yake ya muziki amekuwa ni msanii mwenye bahati kubwa sana, na amekuwa ni msanii mwenye bahati ya kuweza kushinda tuzo kubwa kubwa ambazo hata bosi wake mwenye Diamond hajawahi kushinda. Na Rayvany ni msanii ambaye kiukweli ni msanii anayependwa kule nchini Marekani, nyota yake inang'aa sana. Sema basi tu yuko chini ya WCB, lakini ni msanii ambaye mwenye nyota yake inang'aa sana. Sasa inaonekana kabisa kwamba kuna vitu havijakaa sawa, na ndio maana tunaona hata hii kesi ya Paula inaonekana kumwelemea kidogo, kwa sababu tunaona mambo yamezidi kutaradadi na watu wameshindwa kuelewa ni kwa nini Rayvany yanamkuta mambo kama haya. Kwa jicho tu la kawaida na kwa ufahamu tu kawaida huwezi kuamini kama Rayvany sasa hivi kuna hii vuguvugu la kesi ambalo linamwandama. Sasa usiokijua ni kwamba hiyo picha niliyokuwekea hapo, unaona amekaa kwenye pesa na nini, hiyo ni picha ya awali kabisa aliyekuwa amepiga akiwa amejiunga na hiyo jamii ya siri. Kwa hiyo tusizungumze mambo mengi sana, hiyo ndio sababu ambayo imefanya mpaka Rayvany iweze kushindwa masharti na mwisho wa siku na kuweza kuingia katika matatizo, kwa sababu inaonekana kama unataka kujitoa basi kuna majanga ambayo yanakukuta na mwisho wa siku unashindwa kuweza kusustain na yale matukio. Kwa unakuta mtu mara anafungwa, mara anapata ajali, tunaona hata Ginimbi, tunaona kuna makosa aliweza kuyafanya na mwisho wa siku akaanza kupata ajali na kuweza kupinduka na gari yake na kuweza kulipuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kutokana na jinsi ambavyo wenyewe ambao wamejiunga humo ndani. Kwa hiyo kama unataka kutoka au vitu kama hivyo, umekosea masharti kidogo, basi adhabu ndo kama hizo. Tunaona sasa hivi vuguvugu la kufungwa miaka 30 kwa kijana ambaye alikuwa anafanya vizuri na mshindi wa BET inaonekana kama kumuendea kombo. Kwa hiyo kama kesi inataka kumuelemea hivi, kwa hiyo endapo kama serikali itaweza kupitia sheria za nchi, basi jamaa inaonekana kabisa mziki ndio basi tena, inabidi aweze kutoa faini. Lakini kesi kama hizi zinakuwaga zinaga dhamana, sometimes unaweza ukaenda moja kwa moja gerezani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kijana kuna makosa ambayo ameyafanya na ndio maana yanamkuta mazito. Kwa hiyo wewe kama shabiki unalipi la kumshauri Rayvany, lakini kama kweli maji yameshamwagika anawezaje kuyazoa? Nisiwe na maneno mengi, tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.